Ziwa Ngozi ni moja ya maziwa duniani yaliyopatikana kutokana na mlipuko wa volkano. Linapatikana katika wilaya ya Rungwe, umbali wa takriban kilomita 38 kutoka jiji la Mbeya. Ziwa hili kabla ya kuwa chini ya usimamizi wa TFS lilikuwa chini ya usimamizi wa koo mbili za kabila la Kisafwa. Koo hizi za machifu wa kabila la Kisafwa zinafahamika kwa majina ya ukoo wa Chief Mrotwa Mwalingo ambaye alikuwa msimamizi upande wa magharibi, na ukoo wa Chief Mlotwa Mwalupindi aliyekuwa msimamizi upande wa mashariki. Ziwa Ngozi liko kwenye mwinuko wa mita 2226 kutoka usawa wa bahari. Kina cha urefu wa mita 74. Pia ziwa hili ni la pili kwa urefu kwenye maziwa yatokanayo na mlipuko wa volkano, likiwa na upana wa kilomita 1.6 na urefu wa kilomita 2.5. Innocent Lupembe ni mhifadhi mkuu wa wilaya ya Rungwe. Hapa anaelezea historia ya eneo hili, viumbe vinavyopatikana katika misitu iliyozunguka ziwa, pamoja na utajiri mkubwa wa kimazingira wa eneo hili adhimu kabisa ndani ya mkoa wa Mbeya.
Hapa tulipo ni ndani ya msitu wa hifadhi wa Mporoto. Msitu huu ulihifadhiwa mwaka 1937 na unasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Una ukubwa wa hekta 9332. Msitu huu una kivutio kikubwa sana cha utalii kama tunavyoona Ziwa Ngozi. Hili ni ziwa lililotokana na mlipuko wa volkano miaka hiyo ya zamani sana. Na hii hifadhi ilihifadhiwa kwa madhumuni makuu mawili. Kwanza lilikuwa kuhifadhi vyanzo vya maji, lakini pili ilikuwa kuhifadhi bioanuwai, yani mimea pamoja na wanyama. Hili ziwa liligunduliwa na wenyeji kwa maana ya kabila la Wasafwa, na hili ziwa linaitwa Ngosi. Chanzo cha jina Ngosi ni kutokana na neno la Kisafwa ligosi. Ligosi kwa Kisafwa maana yake ni kubwa. Kwa hiyo wenyeji Wasafwa walipoona hili ziwa ni kubwa, kwa hiyo wakaita Ngosi, Ziwa Ngosi. Na baada ya kuhifadhiwa sasa hii hifadhi, serikali ilianza kutangaza hili ziwa kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Tulianza kutangaza, ndio hadi sasa hivi linafahamika, watu wengi wanafahamu na tunapata watalii wengi wanakuja kwa sababu ni kivutio cha pekee sana kwa mkoa wa Mbeya. Na ni ziwa la pili kwa aina hii ya maziwa yaliyotokana na milipuko ya volkano. Hili ni ziwa la pili barani Afrika. Ziwa la kwanza liko nchini Ethiopia. Na hili ziwa ni la kipekee kwa sababu ya kwanza masimulizi ya wenyeji wa Wanyakyusa na Wasafwa. Kuna masimulizi mengi ni ya kusadikika baadhi, maana wanasema ziwa lilichomwa moto huko Mwakaleli likahamia hapa. Masimulizi kama hayo, lakini upekee wake ni kutokana na kubadilika badilika rangi. Kama sasa hivi tunaona hiyo rangi ya kijani hiyo, lakini ukifika baadaye, labda baada ya masaa 3, utaona rangi ya bluu. Kwa hiyo hii inatokana na position ya jua, lakini pia uwepo wa mawingu.
Hiyo ndio inachangia kubadilika badilika kwa rangi. Ziwa hili ni la kipekee kwa sababu ukiangalia shepu yake inaakisi ramani ya bara la Afrika. Unaona kabisa kule ni Afrika Magharibi, unaona kaskazini kule Misri, Dubai unaiona, unaona visiwa Unguja na Pemba, unaona kule Afrika Kusini, unaona Tanzania ni hapa hivi. Kwa hiyo hiki ni kitu kinachofanya hili ziwa liwe la kipekee sana, na ni fursa kwa wakazi wa Mbeya kuja kujionea haya maajabu. Kwa hiyo watu wanaweza kuja kwa ajili ya mapumziko ya weekend, hata maharusi wanaweza kuja huku wakafurahia haya mandhari. Hifadhi yetu hii ina fursa nyingi. Kwanza kama nilivyosema, ya kujenga kitu kama skyline kwa ajili ya kushuka kwenda chini, lakini pia tuna sehemu ambayo tunawakaribisha watu kujenga lodge au hoteli. Kwa hiyo kwa watu ambao wako tayari wanaofanya biashara za mahoteli tunawakaribisha kwenye hifadhi yetu. Ni fursa nzuri, tunaamini itapandisha hadhi ya hifadhi yetu, lakini pia kuboresha utalii katika hii hifadhi ya Mporoto. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Karibuni.